Na Mwinyi Abdallah, golikipa wa Polisi Tanzania, kuna baadhi ya penalty aliweza kuzidaka. Penalty hazina mwenyewe, lakini wameondolewa na Azam FC kwenye michuano hii ya ligi kuu ya vijana under 20. Atueleze tu mchezo ulikuwaje? Mwinyi, poleni kwa matokeo.
Asante sana.
Vipi mchezo ulikuwaje siku ya leo? Mmeweza, mlitangulia lakini hatimaye Azam wakarudisha.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pili, napenda kuipongeza Azam kwa kushinda mechi kwa sababu kila mtu ameona matokeo ya penalty hayana mwenyewe. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Tulikuwa tuna nafasi ya kuendelea lakini Mungu hakuwa upande wetu. Tunashukuru kwa hilo.
Wakati Azam wanarudisha goli ulionekana kuhuzunika sana. Nini kitu gani kilikikuta muda ule?
Kikubwa ambacho kimenifanya nihuzunike, yani nafsi imeona wenzangu wanapambana alafu mimi nawaangusha kwa sababu mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nikiwa nyuma wenzangu wote hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nikaona tayari nishaanza kuangusha wenzangu.
Ulionekana kama kukata tamaa. Vipi uliwezaje kurudi katika hali ya mchezo na kuendelea kusimama imara golini?
Unajua goalkeeper ni nafasi ngumu sana na makocha wetu wa magolikipa wanatufundisha vizuri, ndio maana endapo utafungwa goli ambalo wewe mwenyewe hautaridhika nalo, kwa sababu kuna magoli ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa wewe ndio sababu. Kwa hiyo pale unajitahidi ili urudi kwenye mchezo isije tena ikatokea ukazidi kuangusha wenzako. Kwa hiyo wewe kwa sababu wewe ndio kiongozi inabidi ukaze kama mwanaume uendelee.
Ikifikaga hatua kwamba hapa sasa mechi imekuwa tight bila bila, hatimaye tutakuwa kwenda penalty, nini ambacho huwa unawaza sana?
Mimi kwanza nawaambia wenzangu wote wale ambao wataenda kupiga penalty, nyinyi pateni tu. Mimi kwenye tano siwezi kufungwa zote. Labda Mungu mwenyewe hiyo siku awe hayupo upande wangu.
Na kweli kufungwa zote, vipi ile avolichomoa?
Nimefurahi na umeona nimetoa saini ya timu yetu kwamba sisi ni polisi na hatushindi mpaka mwisho. Sisi ni kazi yetu kuwakamata raia.
Shukrani sana.
Asante sana.